Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Melody, usiongee kama single lady.
Imagine,
Now I want you to speak like a married woman. Yes.
imagine, sikia.
Mtu ambaye amerashiriwa, yani mtu amepelekewa ng'ombe, mtu alitoka kwao, mtu alifanyiwa wedding maybe.
Wait, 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 wait. Wait, nirudie. Wait, wait.
Speak like a wife, not a single lady.
Imagine, imagine nimekuwa nikiplead na mume wangu aninunulie gari, anakataa. Na suskie, na ameongeza akasema na ako na huo uwezo.
Who told you he has the money? Wewe ndio unajua hivyo.
Sasa nimechanga nikanunua gari yangu, anasema hataki kuiona, anakataa isije hata kwa compound.
Okay, Melody, one. Can you disclose your source of funds to fund the car?
It's not a problem.
One.
It's not a problem.
Yeah, if it's not a pro,
Ndio hii account yangu nimechanga, niliingia kwa hii chama, niliingia, si nimefanya kazi, si ninafanya kazi, mshahara wangu nimelipwa.
umetoa wapi? But
Tuseme labda nimeenda kazini, nikaenda kwa sacco ya kazini, nikachukua loan kule.
unajua sasa unasema maybe. One, okay, now let's get serious.
Disclosing my source is not a problem.
No man will allow that. Kwamba mke utoke huko na gari uje kupark kwa compound, kwa boma ya mwenyewe, gari ambalo haijulikani limetoka wapi, na gari sio ya shilingi 2, pengine ni 1 point something, 900, it's okay, umenunua.
Nimenunua. Nimenunua.
Wajua, ikiwa umeona mmeo umemwambia nunue gari na hajanunua, just wait. Lakini wewe sasa kujifanya kierere, hiyo ni kukaidi.
Sijakaidi.
Hiyo ni kukaidi.
Sijakaidi.
Kwa boma la nani?
Nimekulilia kwamba naomba gari, umeona kwamba mimi naomba gari na umekataa. I am a go-getter. I am the kind of women who will go extra mile to get what we want.
You can be a go-getter and also a gold digger.
I am a go-getter. No, I'm not a gold digger. I'm just a go-getter.
But hujaniambia, Melody, can we talk?
If I was a gold digger, if I was a gold digger, haungenioa.
Can you come useme, vipi? Darling, I know umefinyika na majukumu because I've been telling you nibaie gari.
Una huo uwezo.
Ngoja.
Ameelezea wazi una huo uwezo.
Then just let me know that you want to buy the car.
Una huo uwezo, umekataa.
Don't buy and bring. Hatuko wanaume wawili hapa, Melody. Listen to me.
Una huo uwezo.
No man will accept this.
Only you will not accept.
Nunulia gari.
Wewe kama bwana umekataa kuninunulia gari.
Ngoja. Sikiza.
Is it a problem nikijinunulia?
Sikiza, mwingine anakuunga mkono hapa chini ya maji hizi.
Is it a problem nikijinunulia gari?
Sikiza. Listen, listen.
Ai, ni uwivu tu.
Sitaki useme kwamba ni wanaume wamekuwa. Huyo mwanaume ana wivu sana. Mbona mkataze parking gari kwa compound? Kwani sina chama au sacco?
Exactly.
Sikatai. Haujaniambia ni sacco gani, ni chama gani. Hii chama huwa mnakaa merry go round ya 30 bob hii inaweza nunua gari?
What do you mean 30 bob? Merry go round wa mama tunatoa chama hadi shilingi 10,000 kila mwisho wa mwezi.
Inanunua. I have to know.
10,000.
Niambie kwanza.
Wewe unasema nini wewe?
Park hapo nje kwa park huko nje.
Pesa zipo. Tatizo la kuwa na wanaume wasiopenda maendeleo kwa haya maisha.
Nikikwambia nimesoma African philosophy, sociology and men psychology.
No. Which is the problem? You need to work to get out of it. You need to get out of it.
Melody, let me now give you a secret. For a man, just consult and tell him. All will be well. Lakini ujiweke kierere.
Na kama anajua akimwambia atakataa.
Ukiweka hiki kichwa ngumu chako,
Na kama anajua akimwambia atakataa. So unaambia huyo dada nini? Kwa sababu bado kuna mtu ambaye anatafuta ushauri hapo.
hajanunua ama amenunua, tafadhali tafuta the next buyer.
Ashanunua gari ndo bwana amesema haitapakiwa kwa hiyo compound. Huh?
Atafuta the next buyer, arudishe pesa kwa account. After that washauriane.
Are you serious?
Once wameshauriana, itakuwa ni sasa.